Lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili.
David continues to speak in verse number 3.
Daudi anaendelea kunena katika mstari wa tatu.
Verse number 3.
Mstari wa tatu.
Though an army should come against me,
Hata kama jeshi litaweza kunizingira, moyo wangu hautaogopa.
my heart will not fear. Though war should rise against me,
Hata kama vita vitaweza kuniinukia,
in this I will be confident.
katika hali hii nitakuwa na ujasiri.
These are very powerful words.
Haya ni maneno ya nguvu sana.
I know I am speaking to people who are faced with a lot of enemies.
Ninajua ninaongea na watu ambao wako na maadui wengi.
I am aware I'm speaking to people
Niko na hakika ninaongea na watu ambao wanasumbuka na jambo moja au lingine.
who are struggling with one thing or the other. I am talking to people right now who are suffering from different diseases and sickness.
Ninaongea na watu hivi sasa ambao wamekumbwa na magonjwa tofauti,
And especially when they hear that this disease has no cure,
na wakisikia kwamba huu ugonjwa hauna tiba,
it increases the fear in them.
uoga unaongezeka.
David is saying something here very powerful.
Daudi anasema mambo ya nguvu, hata kama jeshi litaweza kuja kwangu,
Though an army should come against me, though an army should come against me,
hata jeshi linapokuja kunizingira,
my heart will not fear.
moyo wangu hautaogopa.
Why? The Lord is my light.
Mbona? Kwa sababu Bwana ndiye nuru yangu.
Why? The Lord is my salvation.
Mbona? Kwa sababu Bwana ndiye wokovu wangu.
Why? The Lord is my strength.
Mbona? Kwa sababu Bwana ndiye nguvu zangu.
Hallelujah. He says, even if they come against me, war is cooking against me, I will not fear.
Haleluya. Anasema hivi, hata kama hali itakuja mbele zangu ama vita, mimi sitaogopa.
And then he says something else in verse 4.
Kisha anasema jambo moja kwa mstari wa 4.
One thing I have desired from the Lord.
Jambo moja ambalo nimelitamani toka kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
One thing I have desired from the Lord.
Jambo moja mimi nimelitamani kutoka kwa Bwana, na hicho ndicho mimi nitatafuta.
And that will I seek after. That will I seek after.
Hicho ndicho nitatafuta,
That I may dwell in the house of the Lord all the days of my life.
kwamba nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Huh. Amen.
Amen.
David has made up a resolution.
Daudi amekata kauli,
And the resolution is this.
na kauli hii ni hii
I want to inquire of the house, the temple of God.
kwamba ninataka nikae nyumbani mwa Bwana.
David is a king, my friend.
Daudi ni mfalme, ndugu yangu,
And as it were, he had a wonderful palace to stay in.
na unajua jinsi katika ikulu ilikuwa ni mahala pazuri pa kukaa.
He has a wonderful palace to stay in.
Ako na ikulu ambayo ni nzuri sana, imerembeshwa,
A place that is a place of comfort.
mahali ambapo kuna utulivu,
A place where there's everything.
mahali ambapo kuna vitu vyote.
But this man is saying something that baffles me.
Lakini mtu huyu anasema jambo moja ambalo linanishangaza,
He says, there's one thing that I desire of the Lord.
kwamba jambo moja ambalo mimi ninatamani
And that is what I'm going to seek after.
na hicho ndicho nitaweza kutafuta.
What is this that he's going to seek after?
Ni kitu gani ambacho anaenda kufuata?
To dwell in the house of the Lord.
Kuishi nyumbani mwa Bwana, kukaa katika nyumba ya Bwana
To live in the house of the Lord all the days of his life.
siku zote za maisha yake.
No wonder God says of David,
Ndiposa Daudi anasema kwa mtumishi wa Mungu Daudi kwamba huyu ni mtu ambao nimependezwa naye.
he is a man after my own heart. No wonder God loved David so much.
Ndiposa Mungu anapenda Daudi sana, kwa sababu Daudi alimpenda.
Because David loved him. David was committed to him.
Daudi alijitoa kwa Mungu.
David is a man who kept on meditating on the goodness of God.
Daudi ni mtu ambaye aliendelea kuweza kujitoa kwa Mungu.
My dear viewer, where do you take pleasure dwelling?
Mtazamaji wangu, mahali gani wewe upeleka raha yako?
Hello, where would you want to spend most of your time?
Halo, ni mahali gani wewe unataka kuishi wakati kama huu?
At a time like this, even some of you, you are enjoying because now there's no going to church.
Hata watu wengine wenu hata wanafurahia, maana hakuna kwenda kanisani, hakuna kwenda kanisani, tumeambiwa tuishi nyumbani.
There's no going to church. We are told to stay at home. But David says this, when my enemies are coming around
Lakini Daudi anasema hivi, Wakati maadui zangu wameweza kunijia, wakati vita vimenijilia, wakati maadui wananiinukia,
when war is coming against me, when enemies are rising against me, when diseases are coming against me, David says, there's one thing that I desire, and I desire it of the Lord.
wakati magonjwa yananijilia, Daudi anasema kuna jambo moja ninatamani, ninatamani kutoka kwa Mungu, na hicho ndicho mimi nitaweza kufuatilia siku zote za maisha yangu.
And that is what I am going to seek all the days of my life. I want to dwell in the house of God.
Nataka kuishi uweponi mwa Mungu.
Many people are now not happy because clubs have been closed up.
Watu wengi hivi sasa wafurahii, maana mabaa zimefungwa,
Because it's a place where they love spending most of their time.
maana ni mahali ambapo walipenda sana kukaa pale.
It's a place where they love dwelling.
Mahala pale ndio walifurahia kukaa.
But there's nothing good there.
Hakuna kitu kizuri mahala pale, hakuna kitu kizuri.
There's nothing good there. You go there, you spend all your money.
Unaenda pale unaburudika, unamaliza pesa zako,
You come up empty-handed.
unatoka pale mikono mitupu.
Maybe some of you will come out with bruises on your faces.
Wengine wenu hata wanatoka pale wamepigwa kwa uso,
Because after getting drunk, you fall down.
kwa sababu baada ya kulewa maybe pengine ulianguka.
You go fighting against your friends and you are bruised.
Unaanza kupigana na rafiki yako na unapata majeraha.
I want to declare to us, the only place that there is safety is in the house of God.
Nataka niwatangazieni mahala pazuri, mahali ambapo kuna tabasamu ni uweponi mwa Mungu.
The only place that there is joy is in the house of God.
Mahali pekee ambapo kuna furaha ni kwa uwepo wa Mungu.
When you go in the house of God, you just sit there and meditate on the goodness of God.
Unapoenda nyumbani mwa Bwana na ukae pale utafakari kuhusu uzuri wa Mungu,
Your soul begins to get enriched with the goodness of God.
nafsi yako inaanza kubadilika ama kupata uzuri wa Mungu.
Your soul begins to get refreshed.
Nafsi yako inaanza kuburudishwa.
And that is why David will say, as much as enemies are coming against me, as much as war, the people are coming to make war against me,
Na ndiyo sababu Daudi angelisema, hata kama maadui watanijilia, hata wakati vita vitainuka juu yangu, mimi sitaogopa.
I will not fear. Even when storms come, I am not going to fear.
Hata kama hali itanijilia, mimi sitaogopa.
I am going to hold on to the Lord.
Nitashikilia Bwana.
I am going to run into the house of God that I may behold of his beauty.
Nitakimbia kwa nyumba ya Mungu ili nikaweze kutazama urembo wake, ili nikaweze kutazama urembo wake, nikaweze kutafakari uzuri wake, nikatafakari kwa ajili ya upendo wake.
I may behold his beauty. I may meditate on his goodness. I may meditate on his love. Let me tell you something.
Wacha nikuelezee jambo.
You know, when bad news is being circulated,
Unajua wakati ripoti ama habari mbaya inaenda round,
you begin to imagine, and in your mind you begin to magnify that particular problem.
unaanza kuwazia katika mawazo yako, unaanza kuifanya ile hali kuwa kubwa.
The more you meditate on it, the more it is magnified.
Wakati unaendelea kutafakari juu ya shida, wakati inaendelea kuwa kubwa,
The more you think about it,
jinsi unavyowazia,
the more it is enlarged.
jinsi inaendelea kuwa kubwa.
And that is why David discovered the secret.
Ndiyo sababu Daudi aligundua siri
And he said, and he resolved that I'm not going to waste my time
na akaamua kwamba yeye hatapoteza muda
thinking about what is happening.
kuwazia kile ambacho kinaendelea, hatapoteza muda
I'm not going to waste my time thinking about how the enemies are coming against me.
kuwazia jinsi maadui wanavyonijilia.
There is one thing I'm going to do, and that is what I desire from the Lord.
Kuna jambo moja nitafanya, na hicho ndicho ninatamani.
I want to dwell in the house of the Lord
Ninataka kukaa katika nyumba ya Mungu kila siku, kila wakati wa maisha yangu.
all the days of my life. My brothers and sisters, at a time like this, is a time to get into the house of God.
Ndugu zangu na dada zangu, wakati kama huu ni wakati wa kuenda kwa nyumba ya Mungu,
Just sit in the presence of God.
kukaa tu uweponi mwa Mungu, kukaa kwa hekalu ya Mungu na kuanza kutafakari kuhusu upendo wake.
Just sit in the temple of God and begin to meditate on His love. The more you think about His love,
Wakati unaendelea kuwazia upendo wake,
the bigger that love grows in you.
ndiposa ule upendo unaendelea kukua ndani mwako.
The more you meditate on His goodness, the more you forget the bad things the devil has been doing against you.
Unapoendelea kutafakari uzuri wake, ndipo utaweza kuacha kuona mambo ambayo adui anafanya.
Hello, somebody. Hallelujah.
Haleluya!
That is why I'm coming to tell us.
Ndiposa ninakuja kuambia
We can become Wise like David.
Tunaweza kuwa na hekima kama Daudi
And purpose that we shall seek to dwell in the house of the Lord.
na kukusudia kwamba tutakaa katika nyumba ya Mungu.
Some of you, even right now,
Wengine wetu hata hivi sasa,
even if you are told you are given a chance to go to church,
hata mkipatiwa nafasi ya kuja kanisani, kwa sababu ya uoga hautataka kwenda pale.
because of fear, you don't want to go there. Even at this time when the government of Kenya has told us we can conduct services with not more than 15 people, we are given that chance to come to church and worship. Because of fear, you want to stay away.
Hata wakati serikali ya nchi ya Kenya imeweza kutupa nafasi kwamba tunaweza kuja not watu wasiozidi 15 katika nyumba yake kuabudu, bado wewe hautaki hiyo nafasi.
Why? Because of fear.
Kwa nini? Kwa sababu ya uoga.
And I have to tell you, in the name of Jesus, God has not called us to live in fear,
Wacha nikuelezee kwa jina la Yesu. Bwana hajatuita tuishi kwa uoga,
but to learn to trust Him.
na.